Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 19 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Laurenti Shemasi na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 9 aya ya 6 hadi aya ya 10. Na injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 24 hadi aya ya 26. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 12 aya ya 24 hadi aya ya 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya sikukuu ya Mtakatifu Laurenti Shemasi na mfiadini, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwatumikia na kuwajali maskini. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, kanisa ulimwenguni mote linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Laurenti Shemasi na mfiadini. Kupitia yeye tunaalikwa kujifunza kifodini. Yeye aliyekufa kifodini akapata tuzo ya maisha ya umilele. Anatualika pia na sisi kuiga maisha hayo ya kufa kifodini ili tuweze kupata tuzo huko mbinguni. Mpenzi msikilizaji, Mtakatifu Laurenti Shemasi yeye aliona fahari kutoa maisha yake kuwatumikia na kuwajali maskini, na pale alipojitoa kutoa katika kuwatumikia maskini, yeye aliamini katika kubarikiwa na katika kutoa. Alijikuta akitoa na akibarikiwa na Bwana na kuongezewa mali nyingi ambazo aligawana pamoja na maskini. Lakini mpenzi msikilizaji, tunaona viongozi na watawala wa serikali wanamuonea wivu juu ya maisha yake ya kubarikiwa na kutaka kuchukua mali hizi. Hivyo tunaambiwa mpenzi msikilizaji, waliishia kuchukua mali zake na mwishowe waliweza kumuua kifodini. Amefariki akiwatetea maskini wake, amefariki akiwahudumia maskini. Kumbe Mungu alimkweza sana na kumpatia taji ya kuwa shahidi wa milele huko mbinguni. Mimi na wewe tunaalikwa kutafakari juu ya maisha yetu ya utoaji. Tujiulize, tunawahudumiaje maskini? Tunawatumikiaje maskini? Wengi tupo lakini ni wachoyo katika utoaji. Tunasahau baraka za Mungu katika utoaji. Unamkuta Mkristo Mkatoliki amefanikiwa, maisha yake ni mazuri, ana pesa za kutosha, lakini ukimwambia aende kusaidia wahitaji hawezi, anakataa. Na wakati mwingine visingizio vinakuwa ni vingi. Kumbe tunaalikwa kuiga mfano wa Mtakatifu Laurenti Shemasi, yeye aliyewahudumia maskini mpaka akakubali kufa ili mradi tu aendelee kuwatumikia hawa maskini.
Atuombee mimi na wewe tujifunze namna ya kusaidia, tujifunze namna ya kusaidia wahitaji, tujifunze namna ya kusaidia wenzetu ambao hawajiwezi. Hatuna budi kuomba neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Laurenti Shemasi na mfiadini. Atuombee kwa Mungu sisi ambao tumejisahau katika utoaji, sisi ambao tumejisahau katika kuwahudumia maskini. Atuombee kwa Mungu ili na sisi tuige mfano wake wa kuwajali na kuwasaidia maskini wasiojiweza. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.